Yo, ebana, mambo ni vipi, mambo ni gani kutoka kipande chochote ambacho upo right now? Ebana, kama bado hujasubscribe basi make sure to subscribe. But leo niko na big news kuhusiana na msanii Marioo. Tunafahamu kwamba siku ya leo ni siku ya kuzaliwa kwa mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Paulah. Na ebana, mamake mzazi ambaye ni Kajala aliweza kumpost ebana, lakini pia kuweza kuandika ujumbe mrefu sana akiendelea kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Sasa watu wengi wakiwa wanaendelea kumsubiri kwamba Marioo atazungumza nini, ataandika nini kupitia ukurasa wake wa Instagram. So all in all ni kwamba finally ebana Marioo ebana Toto Badi ameweza kupost picha pamoja na ebana mwanadada Paulah wakiwa pamoja kabisa, lakini pia kuna ujumbe mzito fulani hivi ambao ameweza kuandika ebana bwana mkubwa Marioo. Nitaenda kukusomea kile kitu ambacho amekipost kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye caption ndio ujumbe huu ulikuwa unapatikana. Ye Marioo ameweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Happy 23 birthday to the woman who makes life make sense. E bana, sijui kama nitawahi kuwa na maneno sahihi ya kukwambia unavyonifanya nijisikie, lakini najua kila nikikuangalia naona kitu cha pekee ambacho dunia haiwezi kunipa tena. You are not just my love, you are my safe place, my reason, my best decision. E bana, ukipotea naumia, ukicheka dunia e bana inatulizana, ukiwa mbali e bana kuna kitu kinabaki tupu. Na asema nakuombea miaka 23 iwe mwaka wako wa kung'aa hata zaidi, kufanikiwa, kupendwa na mimi e bana nikiwa karibu kushuhudia yote na kupenda kwa njia ambayo hata moyo wangu wenyewe haujaelewa kikamilifu. You are my forever girl and I will never stop choosing you. So huo ndio ujumbe ambao bwana mkubwa Marioo aliweza kushare e bana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale. Ni ujumbe fulani hivi ambao wenye mahaba kiukweli ni kama vile kama kuna baadhi ya watu ambao wao bana hawapo kwenye relationship, yani ukiangalia hata huu ujumbe kiukweli ni kama vile yani ni kama anakuinspire vile kwa jinsi ambavyo jamaa anaonekana kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao bana wanakea sana kwenye masuala ya mahusiano. So sasa hivi ni kama vile tunaweza tukasema kwamba all in all kwamba happy birthday kwa mwanadada Paulah ambaye sasa hivi anatimiza miaka 23. Kwa upande wa Toto Badi amemiminika ujumbe fulani hivi wenye mahaba kiukweli. So ni kwamba ni upi mtazamo wako? Natamani kuona comment yako kwenye anja comment hapo. Usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.